Bwana Yesu Kristo asifiwe, wana wa Mungu, ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Natumainia kwamba mpendwa, popote ulipo uko salama na afya. Kwa siku ya leo ningetaka tuzungumzie neno ambalo liko kwenye kitabu cha Mathayo 16 ile moja kushuka chini. Nilipokuwa nikijifunza haya maneno, nilikuja kugundua ya kwamba watu tunaishi kwenye duniani bila kujua majira. Hiyo tutasoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 mstari wa kwanza inasema hivi: wakamjia Mfarisayo na Msadukayo, wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akawajibu akawaambia, ikiwa jioni mnasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbinguni ni nyekundu, na asubuhi mnasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbinguni ni nyekundu, tena kumetendeka. Enyi wanafiki, mnajua kutambua uso wa mbinguni, lakini je, ishara za nyakati hizi hamwezi kutambua? Kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara, wala hakipewe ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambayo Yesu Kristo alikuwa pamoja na Mafarisayo na Masadukayo walipoenda wakamjaribu, wakaenda kumuuliza ya kwamba je, Yesu, hii ni muda ambayo ni nyakati za mwisho aidha ni kipindi gani? Kwa sababu walitamani wajue ni kipindi gani ambacho wako nacho. Yesu akakuja akawaambia ya kwamba mbona ikiwa ni jioni mnatambua ya kwamba hii ni wakati wa jioni? Mbona ikiwa ni asubuhi mnakuja kutambua ya kwamba hii ni nyakati ya asubuhi? Lakini ni aje sasa mnashindwa kutambua nyakati? Na ndio maana kuna watu ambayo ndiyo tunaishi kwenye duniani, ndiyo tunaweza tukatafuta ishara, tunaweza tukataka Mungu atufanyie, lakini je, swali ni unajua nyakati? Na ndio maana hawa Masadukayo na Mafarisayo walishindwa kujua nyakati ambazo zenye wanaishi, na ndio maana walienda kumwomba Yesu waonyeshe wako nyakati gani, wako kipindi kipi. Na ndio maana Yesu akamwambia, mbona mnajua kutofautisha kati ya asubuhi na jioni, sasa mnashindwa aje kujua nyakati tulizo nazo? Acha nikwambie ndugu yangu, unaweza ukapenda kuona ishara, unaweza ukapenda watumishi wa kutabirie, lakini usipoweza kutambua nyakati ambayo tuko nayo, haitakupashia kitu chochote hizo ishara ambazo unazitafuta. Na ndio maana unakuta watu wengi, kuliko tutubu dhambi, kuliko tutazame nyakati ambayo tuko nayo, tunatafuta watu watutabirie, tunatafuta kuwa na cheo, tunatafuta kuitwa manabii. Lakini Yesu Kristo aliweza kutuambia ya kwamba tutambue nyakati ambayo tuko nayo. Tukijua nyakati ambayo tuko nayo, tutaweza kumzogelea Mungu. Utaishi ndani ya baraka kipindi ambacho unamzogelea Mungu. Utaishi kwenye mapenzi ya Mungu kile kipindi ambacho utamzogelea Mungu. Hauwezi ukaishi kwenye mapenzi ya Mungu kama wewe haumzogelee Mungu. Na ndio maana unakuta watu wanashindwa kutambua majira na nyakati kwa sababu hawamzogelee Mungu. Hawamuulize Mungu ya kwamba hiki ni kipindi gani ambacho tuko ndani, hii ni muda gani ambao tuko ndani, kwa sababu ikiwa ni ishara, Yesu Kristo alishaka tuonyesha tayari. Maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Timotheo ambayo kinatuambia ya kwamba itafika wakati watu watajitenga na imani, itafika wakati watu watajipenda wao wenyewe, itafika watu waanze kujisifu wenyewe. Hizo ishara tunazitambua. Sasa mnataka ishara za namna gani? Na ndio maana Yesu Kristo aliwakemea akasema ni kizazi cha zinaa. Ukiangalia muda kama na huu, watu wanajaa kwenye zinaa, hawatafuti ufalme wa mbinguni. Na ndio maana hata kipindi Yesu atakapoweza kurudi, hatakuta hata kondoo, hatakuta hata mtu anajitakasa, kwa sababu ni kizazi cha zinaa. Kwa nini Yesu Kristo aliweza kuwaita Masadukayo na Mafarisayo ya kwamba nyinyi kizazi cha zinaa? Ni kwa sababu alikuta matendo mabaya ndiyo yanajaa kwenye dunia. Ni kwa sababu alikuta matendo ambayo wako nayo ndani ya mioyo yao ni zinaa tu ambazo Zinawajaa, bali hawataki kutambua ya kwamba hii ni nyakati ya mwisho ambayo tunatakiwa tutubu, ambayo tunatakiwa tubadilike, ambayo tunatakiwa tumtafute Mungu. Wao walikuwa wanataka wapate ishara kuweza kupata kwa Yesu Kristo. Lakini acha nikwambie ndugu yangu, unaweza ukataka ishara, unaweza ukapata kujua tuko kipindi gani, lakini je, swali ni kwamba utakapoweza kugundua ya kwamba tuko nyakati hii na tuko kipindi gani, unapiga hatua ya namna gani? Ni vema sana kama unamzogelea Yesu, aidha kama unazogelea watu na wauliza tuko kipindi cha namna gani, uweze kupiga hatua ya kusema ya kwamba jinsi ninajua kutofautisha usiku na jioni, jinsi najua kutofautisha asubuhi na usiku, na ndo jinsi acha nijue kutofautisha majira ambayo tuko nayo, maana tukishindwa tutaendelea kula mikate tu. Tusimtumikie Mungu kwa saa ya mikate. Hii neno nakuweka napenda kuisema sana kwa sababu kuna watu wanataka Mungu awafanyie vita lakini hawapendi kumfanyia Mungu kazi. Na ndio maana Mungu anataka tumfanyie kazi bali hataki sisi tutafute ishara. Na ndio maana kuta mtu tu anataka ingie kanisani apokee uponyaji. Akimaliza kupokea uponyaji ataacha. Anataka mtu apokee kitu, akimaliza kupokea kitu anaacha. Hapana. Unapokuja kutambua majira, unapokuja kutambua nyakati ambayo tuko nazo, ndugu yangu, tengeneza maisha yako. Maana kama Yesu alituambia kwamba atakuja kama mwizi, na ndo ingekuwa vema sana unapokuja kutambua nyakati ambayo tuko nayo, unatafakari na kufikiria, alafu nakuja kutubu maisha yako, unatengeneza maisha yako, unajificha ndani ya Yesu, kwa sababu sipoweza kujificha ndani ya Yesu utaishi kwenye kujua tu, oh ni ishara hii, oh ni hivi na hivi, oh ni kipindi, kwa sababu haujui kutofautisha. Unaweza ukasema ya kwamba leo kutavua jua, unaweza kusema kwamba leo kutanyesha mvua, lakini ushindwa kutofautisha ya kwamba je, tuko nyakati ya mwisho. Na unaposhindwa kutofautisha ya kwamba tuko nyakati ya mwisho, utazidi tu kutangatanga. Utazidi kutangatanga. Lakini sitamani mpendwa uishi kwa maisha ya kutangatanga. Ninataka uishi maisha ambayo unajitambua ya kwamba tuko nyakati gani na tuko kipindi gani, kwa sababu ukitambua tuko nyakati gani utajua jinsi ya kuenda. Lakini ukishindwa kutambua, ndugu yangu, hautaweza kumzogelea Mungu. Na ndio maana Masadukayo walimzogelea Yesu wakasema ya kwamba tunataka tutambue tuko kipindi gani, tuko nyakati gani. Lakini kwa sababu Yesu alipoangalia mioyo yao hawakukuwa na haja ya kujua nyakati, bali walikuwa wanataka tu wamjaribu. Ndugu yangu, simujaribu Yesu tu kwa kutaka ishara. Nataka umjaribu Yesu kitaka ubadilishe maisha yako, uone kama Yesu hatabadilisha maisha yako. Na ndio maana ndugu yangu, kama unataka kumjaribu Mungu, mjaribu Mungu ukitaka kubadilisha maisha yako. Lakini ukimjaribu tu ili upate ishara, hautaweza kufanyikia. Kwa hiyo ndugu yangu, ilikuwa ni neno fupi, na Mungu aweze kutubariki. Amen.